أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب.
أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب.
ونزرع الحق في كل رحاب لنحصد النور ونجلو الضباب، لنحصد النور ونجلو الضباب. الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Hamda ash-shakirin li ni'amihi al-muthnina lah القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد. اقرأ على الموتى كلام الهنا ودع الخصومة في وصول ثوابه، وإذا سئلت عن الدليل فأفصحا بجواب طالبه وحسن خطابه. يصل الدعاء كذا الصيام تفضلا من ربنا فكذلك حكم كتابه. لا فرق بين عبادة وعبادة ومن ادعى التفريق ليس بنا به. وحديث لجلاج يؤيد قولنا ويعيذ عن خطأ بوجه صوابه. وإذا أتاك معاند بلجاجة فأصم أذنك عن سماع خطابه. لا تفتحن باب الجدال فإنه يصبو بصاحبه لسوء عقابه. الحمد لله وكل الحمد لله. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ahlan wa sahlan bikum kwa mara nyingine katika silsila yetu hii ya tashihul mafahim, kuziweka sawa na kuzisahihisha mafuhumu ambazo zimepotoshwa. Leo katika muhadhara kama huu tutaeleza masala ya kufika thawabu za kusoma Qur'ani kwa maiti, ama tuweza kuiita mada kama hii khitma, ama hukmu ya khitma katika sheria ya Kiislamu. Masala ya kutoa thawabu ama kupeana kama zawadi thawabu zako kumpa mwingine ni katika masala ambayo kwamba kutoka zama zilizotangulia maulama wana ikhtilafu ndani yake. Kuna wale ambao kwamba wamekataa kabisa kama madhhabu ya Mu'tazila, ingawa si wote waliokataa, lakini wengi wao. Baadhi nyingine wamekubali katika baadhi ya ahwal kama alivyoeleza al-Imam Az-Zamakhshari katika tafsiri yake inayojulikana Al-Kashaf. Lakini inavyojulikana na mashuhuri katika madhhabu ya Mu'tazila ni kuwa haiwezekani thawabu ambazo kwamba zimefanywa na mtu mwingine ziende kwa mtu mwingine, yani amali iliyofanywa na mtu iwe thawabu zake zitakwenda kwa mtu mwingine, hiyo kwao haiwezekani. Kuna wale ambao kwamba wametofautisha kati ya a'mal au ibadat albadaniya na alibadat almaliya. Zile alibadat albadaniya, ibada za mili haziwezekani wanasema, na kuna wale ambao kwamba wanasema ibada za mali ndio inawezekana. Yani unapotoa sadaka ama unapotoa kitu zaka umepewa utoe, unapotoa ile zaka thawabu zinakwenda kwa yule aliyokutuma kutoa zile zaka, na ulofanya ni wewe. Lakini kumswalia mtu huwezi kumswalia kwa sababu ni ibada badania. Almuhim, kuna ikhtilafu kati ya fukaha katika masala haya. Sasa leo katika muhadhara kama huu tunataka kubainisha, je, yawezekana kutoa kama zawadi thawabu ya amali ambayo umeifanya wewe umpe mwingine?
Je, ni nini hukmu ya kumsomea maiti Qur'ani, sawa ikiwa ni Fatiha ama ni Yasin ama ikiwa ni Qur'ani yote kwa jumla? Je, tutakapomsomea maiti Qur'ani, thawabu kama zile za qiraa za kisomo kile tulilokisoma zamfikia maiti? Hii ndio maudhui ya halqa yetu hii ya leo. Kama tulivyotangulia kueleza, masala ni masala khilafia kwa maulama. Ingawa sura ama picha tunayopewa katika siku hizi tulizo ndani yake ni sura ya upande mmoja, yani tunaambiwa kuwa haifai kusoma Qur'ani, kumsomea maiti Qur'ani ni bid'a, ni kitendo cha makosa, ni kinyume na sheria, thawabu hazimfikii. Ni kana kwamba kuna ijma' kati ya ulama kuwa jambo hili ni makosa, ni bid'a na halifai, kinyume na ilivyo katika vitabu vya fiqh, kinyume na ilivyo katika nukul za ulama tofauti tofauti, kuwa masala kama haya yanafaa kama tutakavyoyabainisha katika muhadhara huu wetu wa leo. Asli ya mushkila umetoka wapi? Unatoka katika aya inayosema wa laysa lilinsani illa ma saa, na katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Aya inasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya hii wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, mwanadamu hana isipokuwa yale ambayo kwamba amefanya mwenyewe katika sa'i yake. Aya hii imeshikiliwa na wale wanaokataa kuwa thawabu za amali yako waweza kumpa asiyokuwa wewe. Wakasema kila mwanadamu hatopewa thawabu isipokuwa kwa yale aliyofanya mwenyewe. Yani huwezi, ikiwa madamu hujafanya mwenyewe, basi huwezi kupata thawabu ya jambo ambalo hujalifanya, wakishikilia aya kama hii. Ama hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema idha mata ibnu adama, atakapokufa mwanadamu, inqata'a amaluhu illa min thalath, amali yake hukatika isipokuwa kwa mambo matatu. Sadaqatin jariya, jambo la kwanza ni sadaqa yenye kuendelea, au ilmin yuntafa'u bihi, ama ni elimu alisomesha ikawa itaendelea, itanufaisha watu, wale wanafunzi wake watawafundisha wengine na wale watakaokuja watafundisha baada yao. Au waladin salihin yad'u lahu, ama atawacha mtoto mwema ambaye kwamba atamuombea. Na tukiangalia dhahiri ya hadithi yaonesha kuwa mwanadamu akishakufa inqata amaluhu, imekatika amali yake. Sasa wao wanachukulia kuwa hii ni dalili kuwa tayari madamu amali ya maiti kama yule ishakatika, haina maana kumsomea Qur'ani ama kumpa zawadi zile thawabu za kiraa ambacho kwamba utakisoma, kwa sababu tayari amali yake ishakatika isipokuwa kwa mambo haya matatu, na hakuna katika haya mambo matatu kumsomea Qur'ani. Kwanza kabisa tukishika hii aya wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, ingawa iko wazi, iko kwa dhahiri yake yaonesha kuwa mwanadamu hana isipokuwa kile alichokienda mbio, lakini maulama wana tawilat zao ambazo wamezitaja katika kuifasiri hii aya, na kilichowapelekea kufanya tawil ni kuwa wanakubali thawabu za mtu mwingine kumfikia mwingine. Tukianza na Ibn Abbas radhiallahu anhu asema aya hii ni mansukh. Tukija kwa Ikrima radhiallahu anhu naye asema aya hii ilikuwa ni shari'atu man qablana, ni sharia ya wale waliokuwa kabla yetu. Na kinachojulisha hiyo ama kinachojulisha hilo ni siyaq ya aya, ile namna aya ilivyokwenda. Ukirudi katika zile dalalat unapata kuna kitu chaitwa dalalatu siyaq kama ilivyobainishwa katika ilmu ya usulul fiqh, ukirudi katika mlango wa masaliku dilala. Sasa ukiangalia zile aya zilizotangulia utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lilinsani illa ma sa'a. Aya zilizotangulia zizungumzia sharia iliyotangulia, yani ya Nabii Allah Musa na Nabii Allah Ibrahim. Sasa maadamu imekuja katika siyaki hiyo, ina maana hukumu hii ilikuwa ni kwa wakati huo katika sheria za wale waliotangulia. Ama katika sheria ya Kiislamu mtu aweza kunufaika kwa jambo ambalo kwamba limefanywa na mwenzake. Vile vile katika tawilat zilizotajwa katika aya hii, baadhi ya maulama wanatuambia aya iko wazi kabisa kwa kweli mwanadamu hanufaiki isipokuwa kwa sa'i yake. Na ukiangalia yule anayemsomea maiti Qur'ani ama yule anayemwombea, kilichompelekea yeye mpaka kumwombea na kumsomea maiti ni sa'i yake yule maiti, kutokamana na ishra, kutokamana na matangamano mazuri waliokuwa nayo. Wamekaa kama ndugu, wamekaa kwa njia nzuri, wamekumbukana kwa dhiki na raha. Ndo alipofikia kufariki yule maiti, yule mwenzake akamkumbuka kwa ule wema. Kwa hivyo kukumbuka yule maiti na mwenzake kwa kusomewa Qur'ani ama kuombewa dua ni sa'i ya yule maiti, tuko pale pale. Vile vile katika aqwal zilizotajwa katika kuonesha wujuh ya hii aya za kuwa haimaanishi kuwa mwanadamu hatopata isipokuwa lile alilofanya yeye. Baadhi ya ulama watuambia lam iliyoko katika aya hii ni lamul milk, na katika waliotaja maneno haya ni al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake maarufu, asema lam ni lamul milk wa an laysa lil insani, ile lam iliyoko katika insani pale lil insani, na hana mwanadamu, yani hamiliki, lamul milk ile hamiliki mwanadamu illa ma saa, isipokuwa kile alichokiendea mbio hamiliki. Lazima tuangalie kwa uzuri alfadhi zilizotumika hapa, wa an laysa lil insani, yani hapa hajazungumzia kunufaisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, azungumzia kumiliki. Ina maana kuna tofauti kati ya kunufaisha na kumiliki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema wa an la intifaa lil insani illa bima sa'a au la yantafi'u al insanu illa bima sa'a, la, anasema wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Kwa hivyo hakuzungumziwi intifaa hapa, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakanusha mtu kunufaika na jambo linalofanywa na mwingine, bali anazungumzia milki, kitu unachokimiliki. Yani mwanadamu hamiliki chake mwenyewe isipokuwa kile ambacho kwamba amekifanya mwenyewe. Yani unapofanya kitu tayari umekimiliki. Sasa wale wanaosoma Qur'ani huwa wamemiliki ile thawabu na ujira wa Qur'ani, alafu hutoa zawadi. Sasa thawabu za kusoma Qur'ani huwa si milki ya yule maiti, ni milki ya wale waliosoma, lakini wanampa kama zawadi. Kwa hivyo kunufaika yule maiti ama kupewa zawadi ile haijakatazwa, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaifanyia nafi katika hii aya. Kwa hivyo masala ni masala ya milki. Mimi namiliki, naweza kukupa. Leo ninapokupa gari yangu utumie, huwa nimekupa unufaike nalo. Tofauti na unapokuwa na lako mwenyewe ukawa wamiliki ni lako. Kwa hivyo aya imefanya nafi ya milk, hawezi kumiliki kitu chengine kwa sababu uhai ushammalizikia, ashaondoka katika hii dunia, amekwenda katika alhaya albarzakhia. Sasa kilichobakia ni kupewa milki za wengine kwa njia ya zawadi ama kwa kuombewa. Wa an laysa lilinsani illa ma saa, na kauli hii ya mwisho tulitaja ndio kauli iliyoshikwa na maulama wengi. Vile vile katika waliojiunga ni al-Imam Ibn al-Qayyim na shekhe lake Ibn Taymiyyah na wengine wengi. Kwa hivyo aya haina matatizo yoyote. Ama tukija katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath, mwanadamu akifariki amali yake hukatika. Naam, amali yake hukatika kwa sababu uhai wake huwa umekatika. Lakini akisema amaluhu, nadhani iko wazi kwa kama tulivyobainisha, kuna amali yako na amali ya mwingine kukufanyia wewe. Ina amali ziko sampuli mbili. Kuna amali ambayo kwamba waweza kuifanya wewe na kuna amali ambayo kwamba yafanywa na mwingine lakini akufanyia wewe. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama inqita' aliyoeleza hapa, kukatika kulopatikana kwa mwanadamu aliyefariki ni kukatika kwa amali yake yeye mwenyewe, ni kwa hana uwezo wa kufanya amali, tayari maisha yake yashaisha. Lakini amalu ghairihi lahu, amali za wengine kumfanyia yeye hazijakatika, kwa mafhumu mukhalafa. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu, ilokatika ni amali yake, lakini amali ya mwingine kufanyia haijakatika. Na kwa hakika dalili ni nyingi za kubainisha kuwa mtu anaweza kunufaika na amali ya mwenzake. Na Ibn Taymiyyah asema man i'taqada anna al-insana la yantafi'u bi'amali ghayrihi faqad kharaqa al-ijma', Yule ambaye kwamba ataitakidi kuwa mwanadamu hanufaiki kwa amali ya mwingine, kwa amali ya mwenzake, basi atakuwa amevunja ijma, kwa sababu ijma, yani ijma ya ahli sunna wal jamaa, tukiwatoa wal mu'tazila wanaokataa masala haya, ijma ya ahli sunna wal jamaa ni kuwa mtu yanufaika na amali ya mwenzake, na dalili kwa hakika ni nyingi. Tukimwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi zisizokuwa na idadi, aliwahi kuchinja kondoo wawili, mmoja akajichinjia yeye na wa pili akauchinjia ummati wake. Sasa ingekuwa mtu anufaiki na amali ya mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingetuchinjia sisi kama ummati wake, lakini kwa kuwa tunufaika na amali ya mwingine, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akachinja. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja amwambia Amru ibn al-As, amwambia lau baba yenu angesilimu basi mungeweza kumtolea sadaka, mungeweza kumhijia, mungeweza kumfanyia i'taq, yani kuacha huru kwa ajili yake, yani thawabu zimfikie yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii atubainishia kuwa aliyefariki aweza kunufaika kwa amali nyingine ya mwenzake, yani Amr ibn al-As, lau babake angekuwa ni Muislamu alikuwa aweza kumtolea sadaka. Sasa anayetoa sadaka ni nani? Ni Amr ibn al-As. Kwa hivyo hadithi iko wazi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atubainishia kuwa mtu aweza kunufaika na amali ya mwingine. Vile vile yule bwana alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mamake ashafariki, na hadithi imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim na Abu Daud. Amfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mamangu ashafariki, je, naweza kumtolea sadaka? Afa atasaddaqu anha, naweza kumtolea sadaka? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkubalia isipokuwa ajua mtu aweza kunufaika kwa amali ya mwingine. Vile vile katika hadithi za kubainisha kuwa mtu aweza kunufaika na amali ya mwingine ni yule bwana alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna abi, hakika babangu, au inna faridat alhaji kad adrakat abi shaykhan kabira, hakika faradhi ya haji imempata babangu akiwa ni mzee sana, tayari hana nguvu za kwenda hija. Je, naweza kumhijia? Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia naam, waweza kumhijia. Kwa hivyo ni dalili kwa mtu yanufaika kwa amali ya mwenzake. Yule mwingine mja Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Rasulullah, mamangu amefariki na anadaiwa saumu ya mwezi mzima, je, naweza kumfungia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam. Na adila nyingi kwa hakika tukiangalia tutapata kuwa zaonesha kuwa amali ya mtu yaweza kumfaa mwingine. Hata katika Al-Qur'an Al-Karim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza katika sura Al-Kahf, wa kana abuhuma saliha, alipokuwa azungumzia wale vijana wawili waliojengea ule ukuta wao, wa kana abuhuma saliha, walikuwa wazazi wao, wa kana abuhuma, alikuwa mzazi wao, baba yao ni salih, ni mtu mwema. Angalia wale vijana wamenufaika kwa sababu ya wema wa yule mzazi wao. Tena mufassirini watuambia alikuwa ni babu wa saba, hata si baba, ni babu wa saba, lakini wajukuu wake wale wakaweza kunufaika na yeye babu wa saba. Ina maana mtu aweza kunufaika na amali ya mwingine. Kutokana na adila kama hizi, na adila ni nyingi, hata ukiangalia katika fatawa za Ibn Taymiyyah utapata amezitaja zaidi ya 20 kuonesha mtu aweza kunufaika na amali yake. Lakini kwa kuwa maudhui yetu tutataka kuingia katika masala ya kumsomea maiti Qur'ani, tutatosheka na hizi. Tunapokuja katika kumsomea maiti Qur'ani, je, yafaa kisheria kumsomea maiti Qur'ani? Dalili zake ni nini? Tutakapomsomea itamfikia ama zitamfikia thawabu za Qur'ani ile mliyosoma? Naam, yafaa sana kumsomea maiti Qur'ani, na lau utakuwa na uwezo wa kumsomea Qur'ani nzima ni aula, kama alivyobainisha al-Imam an-Nawawi aliponukuu maneno ya Imam Ash-Shafi'i radhiyallahu anhu katika Riyadhus Salihin na vile vile katika Al-Adhkar, asema al-Imam Shafi'i, asema ukiweza kumsomea maiti Qur'ani ni vizuri, na lau utaweza kuhitimisha, lau utaweza kuisoma yote kwa pamoja itakuwa ni aula na ni bora zaidi. Dalili ya kwanza ya kuonesha kuwa kusomea maiti Qur'ani yafaa ni hadithi ya Lajlaj au Abu Lajlaj. Huyu Abu Lajlaj alikuwa ni mmoja katika tabi'in, Asema babake amemuhusia atakapofariki amzike. Na hadithi imepokewa na al-Imam Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir na Al-Hafidh Al-Haythami katika kitabu chake Majma'u az-Zawaid, asema rijaluhu muwaththaqun, yani walopokea hadithi hii watu walioko katika sanadi yake wote ni watu wa kukubalika. Abu Lajlaj ambaye akiitwa Khalid asema babake amemwambia akifa amzike, atakapomzika amwagie mchanga ama udongo, yani amfukie. Atakapomfukia basi amsomee Surat Al-Baqara ama mwanzo Surat Al-Baqara na mwisho wa Surat Al-Baqara. Mwisho asema babangu ananiambia nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiyasema haya. Yani maneno aliyoambiwa na babake ni maneno ambayo babake amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiyasema. Ina maana imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam maiti kusomewa Al-Qur'an. Lakini inakuja shubha katika hadithi hii. Pengine mtu atasema hadithi lakini ni mursal. Hadithi ni mursal, yani hajatajwa sahaba katika hadithi hii. Sasa yafaa kweli kutolewa hoja? Tukirudi katika ilmu mustalah na kwa ulama wa usul, nadhani tutajua sana kuwa wamepitisha hadith mursal kufanywa kazi, wakiwemo maimamu wakubwa wakubwa waliounga mkono masala hayo kama al-Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu wa arda. Hadithi imepokewa na al-Imam Tabarani katika Al-Mu'jam Al-Kabir. Babake Abu Lajlaj amwambia idha ana mitu fa alhidni, nitakapokufa unizike, mpaka mwisho wa hadithi. Dalili ya pili ni hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu, ikiwa inapokewa na al-Imam Tabarani vile vile katika Al-Mu'jam Al-Kabir, na imepokewa pia na al-Imam Al-Baihaqi katika kitabu chake maarufu Shu'ab al-Iman. Ibn Umar radhiyallahu anhu alitoa wasia akasema, nikifariki nisomewe katika kichwa changu Surat al-Fatiha na nisomewe katika maguu yangu mwisho wa Surat al-Baqara. Ingawa hadithi ni dhaif, katika silsila yake kuna bwana mmoja aitwa Yahya, huyu bwana kidogo ni dhaif, sio thika, lakini ni hadithi imepokewa na maulama na katika vitabu vingi na yaungwa mkono na hadithi zile zingine. Sio kwa ni hadithi peke yake inayotegemewa katika masala haya, inaunga mkono pia na hadithi zile zingine ambayo tumezitaja na tutakazokuja kuzitaja. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Ar-Ruh apokea kisa kizuri sana kati ya Al-Imam Ahmad ibn Hanbal na Muhammad ibn Qudama al-Jawhari. Al-Imam Ibn al-Qayyim radiyallahu anhu asema safari moja Imam Ahmad alikuwa makaburini, akampata bwana anasoma Qur'ani katika kaburi, akamkataza, akamwambia usisome, haijathubutu kitu kama hicho. Kwa bahati nzuri pale pale kulikuwa na bwana mmoja aitwa Muhammad ibn Qudama al-Jawhari. Muhammad ibn Qudama al-Jawhari akamfuata Imam Ahmad ibn Hanbal akamwambia, ya Imam, ma taqulu fi Mubashir al-Halabi, wasema nini kwa Mubashir al-Halabi? Hu Mubashir al-Halabi, nini kauli yako kwake? Imam Ahmad ibn Hanbal akamwambia thika, ni mtu kukubalika moja kwa moja, yani maneno yake pokewa moja kwa moja, hadithi yake ni sahihi bila shaka. Basi Muhammad ibn Qudama al-Jawhari akamwambia Imam Ahmad, tumepokea kutoka kwa Mubashir al-Halabi kuwa Ibn Umar radhiallahu anhu ametoa wasia akifariki asomewe Qur'ani, asomewe Fatihatul Kitab, asomewe suratul Fatiha katika kichwa chake, asomewe na suratul Baqara mwanzo wake na mwisho wake katika miguu yake. Imam Ahmad radhiallahu anhu aliposikia maneno kama yale akamwambia, basi mfuate yule bwana aliyokuwa akisoma, umwambie arudi asome. Yani mwanzo Imam Ahmad alikuwa itikadi yake ni kwa haifai kusoma, lakini baada ya kujulishwa na baada ya kupata hii dalili akarudi akabadilisha ile mu'takadi yake, akasema bana, mwambie yule bwana arudi asome. Kisa kimetajwa katika Ar-Ruh. Ingawa la kusikitisha, Ruh au Ar-Ruh ni kitabu maarufu cha Imam Ibn al-Qayyim, dunia nzima chajua kwa Ruh ni kitabu na ni cha Imam Ibn al-Qayyim. Lakini cha kusikitisha, mara nyingi mtu unapokuwa jambo halijakupendeza ama halikuungi mkono, wewe uko tayari kusema lolote. Ndio pale tunaposikia Ruh, mtu anasema Ruh ni kitabu kimezuliwa kwanza, si cha Ibn al-Qayyim. Sasa dunia nzima kimefanya talaqi cha hii kitabu bilqabul, kinajua kitabu ni cha Ibn al-Qayyim. Tuje sisi sasa hii tuseme kitabu cha Ibn al-Qayyim. Kwa nini? Kwa sababu kuna kisa hichi cha kujuzisha kusoma Qur'ani katika makaburi. Tayib, tukisema Ruh si ya Ibn al-Qayyim na kisa hichi kimezushwa, kisa hichi kimetajwa vile vile na Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni, kitabu maarufu kikubwa katika maraja makubwa katika madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Sasa na Mughni nayo pia si Ibn Qudama, tukiwache tukitupe nacho.
Hivyo ni kisa thabit, kisa kiko wazi kabisa na maneno mingi yamepokewa ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Ukirudi katika Al-Mughni utapata ameyataja Imam Ahmad alikuwa akihusia maiti, mtu anapokwenda makaburini awasomee maiti kul wallahu mara tatu, awasomee suratul Baqara, awasomee ayatul Kursi. Kuna athari nyingi zimepokewa kutoka kwa Imam Ahmad, akasema uweza wakhafifishia, uweza waburudisha, uweza wapata zile thawabu za ayat kama zile. Vile vile dalili ya kuwa kusoma Qur'ani ama kumsomea maiti Qur'ani inafaa ni qiyas. Katika misingi ya sheria tuna msingi ambao unaitwa al-qiyas, na msingi huu umekubalika kwa madhehebu zote za Ahlu Sunnah Wal Jama'a. Walokataa msingi huu katika sheria ni madhehebu ya Adh-Dhahiriyya. Adh-Dhahiriyya ni madhehebu ya Daud Dhahiri, akiwemo katika wenye kuunga madhehebu haya ni Imam Ibn Hazm al-Andalusi, maarufu sana. Lakini ingawa kuna masail mingi, Ibn Hazm mwenyewe katika kitabu chake Al-Muhalla anafanya qiyas. Kwa hivyo pamoja na kukosea kuikataa kiasi, lakini waifanyia kazi. Lakini katika madhehebu ya Ahlu Sunnah Wal Jama'a yote kuwa al-qiyas ni msingi katika misingi ya sheria. Tayib, maadamu qiyas ni msingi, tunakuja kusema kusoma Qur'ani si ibada. Naam, ni ibada. Sasa ikiwa kumfungia mtu yafaa na kufunga ni ibada, ikiwa kumhijia mtu yafaa na kuhiji ni ibada, kwa nini kusoma Qur'ani isifae? Na zote ni ibada, ambapo tunaweza kufanya qiyas, qiyasu ibadatin ala ibada. Na unapokuja kudai kuwa kuna tafrika, kuna tofauti baina ya ibada hii na ibada hii, basi madai yako kama hayo hayakubaliki. Nini tofauti katika Al-Qur'an Al-Karim na katika haji, katika ibada? Naam, ile ni nguzo, lakini ni ibada na hii ni ibada. Sasa ikiwa ibada ile yasihi, kwa nini ibada hii sisihi? Katika haji hiyo hiyo ukiangalia, unapokwenda kumhijia mtu kuna zile rakaa mbili za tawafu unaziswali. Sasa katika rakaa zile mbili za tawafu, si kuna sura al-Fatiha waisoma katika kila rakaa, na kuna sura nyingine ambayo unaisoma mada yasara. Unapokuja kumswalia maiti, si kuna sura al-Fatiha unaisoma ndani yake? Sasa ile Qur'an ipo ndani yake, namna utakavyoikimbia huwezi kuikimbia. Kumsomea maiti Qur'ani ipo, imethubutu katika mambo mengi. Kwa hivyo la farqa baina ibadatin wa ibada, kama anavyosema al-Imam al-Ghumari radiyallahu anhu wa rahimahullah, la farqa baina ibadatin wa ibada, hakuna tofauti baina ibada na ibada. Madamu kusoma Qur'ani ni ibada na zile zingine ni ibada na zile zimethubutu kwa zafaa, basi na kusoma Qur'ani yafaa, tafanywa kiasi. Pengine litakuja swali moja, mbona zile zithubutu na mbona yani kusoma Qur'ani iwe itakuwa na shida na zile zikubaliwe? Kwa nini hii kusoma Qur'ani bidhat iwe itakuwa na mushkila na ikhtilafu, yafaa haifai, na zile zingine kumhijia yafaa, kumfungia yafaa, kumtolea sadaka yafaa? Al-Imam Ibn al-Qayyim ajibu masala kama haya kwa kusema, asema zile zimethubutu dalili za wazi katika hadithi zilizopokewa na maimamu wakubwa kama Imam al-Bukhari na Imam Muslim na wengineo katika kutubi sunna zote zimethubutu hadithi zake, lakini masala ya kusoma Qur'ani hazijathubutu hadithi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisomea maiti Qur'ani kwa rai yake Imam Ibn Qayyim. Kwa hivyo asema maadamu haikuthubutu ndio maana ikuja fujo hili, maadamu haikuthubutu kama zile zingine kwa uwazi ndio maana ikuja fujo hili, lakini tuweza kufanyia qiyas na ikawa masala yako sawa kabisa. Katika dalili vile vile walizitaja alulama kuwa kumsomea maiti Qur'ani yafaa ni ile hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari radhiallahu anhu, hadithi ya Ibn Abbas. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja apita katika makaburi mawili, akasema innahuma la yu'adhabani wa ma yu'adhabani fi kabir, hadithi maarufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam apita katika makaburi mawili akasema waadhibiwa hawa, na si kwa waadhibiwa kwa mambo makubwa. Mmoja alikuwa akitembea kwa namima, yani akitema maneno kati ya watu, na mwingine alikuwa hajichungi na mkojo wake, yani hajitahirishi vizuri, akajisafisha vizuri, akaepuka najisi. Almuhim, mwisho wa hadithi, rawi hadithi asema Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitisha kijiti ama kipande cha mti ambacho kwamba ni ratb, bado hakijakauka, bado kibichi. Akaitisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akakipasua pande mbili, akachukua kipande cha kwanza akaweka katika kaburi la kwanza na kipande cha pili akaweka katika kaburi la pili. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la'allahu an yukhaffafa anhuma ma lam yaybasa, huenda wakakhafifishiwa hawa waliozikwa katika makaburi haya mawili, ma lam yaibasa, maadamu zitakuwa hazijakauka hizi vijiti viwili. Tayib, sehemu ama mahalu istidlal, Al-Imam Al-Khattabi atuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam sababu ya kuweka vile vijiti pale ni kuwa wale waliozikwa pale wawe watakhafifishiwa adhabu kutokamana na tasbih ya vile vijiti. Yani vile vijiti tunajua taban kila kitu cha msabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kile kijiti Mtume sallallahu alaihi wasallam amekitia pale katika kaburi ili maadamu itaendelea kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale watakhafifishiwa adhabu. Sasa ikiwa tasbih yamsaidia maiti katika kukhafifishiwa adhabu, tasbih tena si tasbih yoyote, ni tasbih kutoka katika kijiti, yani kiumbe ambacho kwamba hakina roho, kiumbe ambacho kwamba hakina idrak, hakina masaili yote haya. Vipi leo unapokuja kumsomea Qur'ani maiti ambayo Qur'ani ndio akbaru dhikr? Ikiwa tasbih ni katika anwa'i dhikr, basi Qur'ani ndio a'zamu dhikr, ndio dhikri kubwa kabisa. Kama tasbih yakubalika, Qur'ani kwa nini isikubalike? Na ikiwa tasbih ya kutoka kwa kijiti imekubalika ikasaidia wale maiti kukhafifishwa adhabu, basi Qur'ani kutoka kwa mwanadamu ambaye ni mu'min, ambaye ana idrak, ana akla, ana yote hayo, ni aula zaidi kukubaliwa. Ndio al-Imam al-Khattabi akaitumia kama dalili. Lakini laja swali ama shubha katika hadithi hii. Pengine mtu atasema Mtume sallallahu alayhi wasallama ameweka vile vijiti, naam, lakini sababu ya wale kukhafifishiwa ni dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, si vijiti. Hapa tutasema hatuungi mkono kabisa masala kama haya na madai kama haya. Kwa nini? Kwa sababu hadithi iko wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoeleza ameweka illa wazi kabisa, akasema malam yaibasa, itakapokuwa havijakauka. Ingekuwa ni kwa sababu ya dua ya Mtume, basi wangeendelewa wale kukhafifishiwa moja kwa moja. Lakini illa aliyoiweka Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi amesema malam yaibasa, itakapokuwa havijakauka, yani maadamu uhai upo katika kipande cha mti kama kile ama vile vijiti, basi vitakuwa vaendelea kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitakapokufikia kukauka, itakuwa khalas, hakuna tena tasbih. Kwa hivyo alipata kukhafifishiwa kutokamana na tasbih ya vile taban na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia, lakini vile vijiti vilikuwa ni illa pia katika wale kukhafifishiwa adhabu. Vile vile katika dalili za kuonesha kuwa maiti anafaidika na Qur'ani ambayo kwamba anasomewa ni hadithi iliyopokewa na maimamu wengi wakiwemo Ibn Hibban katika sahihi yake na al-Imam Al-Hakim An-Naisaburi katika kitabu chake maarufu Al-Mustadrak ala Sahihaini, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema qalbul Qur'an Yasin la yaqra'uha rajulun yuridu Allah wad-dar al-akhirata. Qalbul Qur'an Yasin, moyo wa Qur'ani ni Yasin, la yaqra'uha rajulun yuridu Allah wad-dar al-akhirata illa ghufira lahu iqra'uha ala mautakum. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi hii ambayo tayari imesahihishwa na Ibn Hibban, kwa sababu kitabu cha Ibn Hibban ni sahihi, mwenyewe amekiita Sahih Ibn Hibban na amesahihisha. Na vile vile Al-Hakim kitabu chake Al-Mustadrak ala Sahihain maarufu ni anataja hadithi ambazo kwamba ni sahihi, kwa hivyo naye pia amesahihisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Yasin au qalbul Qur'an Yasin, moyo wa Qur'ani ni Yasin, moyo wa Qur'an ni Yasin. La yaqra'uha rajulun yuridu Allah wad-dar al-akhirah, haisomi hiyo Yasin mtu ambaye kwamba anamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akhira, illa ghufira lahu, isipokuwa husamehewa. Mtu ambaye kwamba amtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ad-dar al-akhirah, anapoisoma moyo wa Qur'ani Yasin, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehea madhambi yake. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia hadithi kwa kusema ikra'uha ala mautakum, wasomeeni mauti zenu, wasomeeni maiti zenu. Hadithi iko wazi, wasomeeni maiti zenu Yasin. Ingawa yaja shubha ya kusema, na katika wanaosema masala haya ni al-Imam Ibn al-Qayyim asema maana na afwan, alosema maana haya ni al-Imam Ibn Hibban, huyu katika alioipokea Al-Imam Ibn Hibban asema ikra'uha ala mautakum, ilikusudiwa ni wale ambao kwamba wako katika sakarati al-maut, wamekaribia kufariki. Wanapokuwa katika hali ile ndio takana wasomewe Qur'an. Lakini baadhi ya maulama, si mmoja wala si wawili, wamejibu shubha kama hiyo, wakasema la, iliyokusudiwa hapa sawa ikiwa ni hao walioko katika sakarati al-maut na walokufa pia, kwa sababu mautakum, neno hili latumika hakikatan kwa wale ambao kwamba washafariki.
Na katika waliotaja masala hayo ni al-Imam Ad-Diri ambaye ni shekhi la al-Imam As-Sakhawi na ni shekhi la Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake Al-Kawakib An-Nayirat asema haiwezekani yani kusema kuwa ni haswa hukumu hii ya kusoma Yasin ama wasia aliotaja Mtume kusomea maiti Yasini kuwa ni wale ambao kwamba wakaribia kufa wako katika sakarati al-maut. Nasema la, ilokusudiwa sawa ni wale na pia wale ambao kwamba washafariki, kwa sababu maiti, mtu siku zote maiti ni yule ambaye kwamba ashatoka na roho, na ikiwa tutaitumia maiti kwa yule ambaye kwamba yuko katika sakarat, kwa kuwa ankurubia, ikiwa tunaweza kutumia yule alokurubia tukamwita maiti, basi mimbabi aula yule alokufa ndio atakuwa akiitwa ni maiti. Vile vile katika adilla ambazo kwamba za tuonesha kuwa kusoma Qur'ani, kumsomea Qur'ani maiti yafaa na kuwa ni jambo limefanywa na sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallama na wakalihusia, na vile vile attabi'un wamelifanya hili jambo na wakalihusia. Tupata maneno ya al-Imam Abu Darda au as-sahabi al-jalil Abu Darda radhiyallahu anhu, maarufu Abu Darda ni katika masahaba wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haitoshi kuwa alikuwa ni sahabi peke yake, bali alikuwa ni katika fuqaha usahaba, katika wale masahaba walikuwa wana ilmu ya fiqh mpaka wakafika daraja ya kutoa fatwa. Abu Darda radhiyallahu anhu atuambia katika maneno yaliyopokewa na al-Imam ad-Dailami katika Musnad al-Firdaus, asema ma min mayitin yamutu fataqra'u indahu Yasin illa hawwana Allahu alayhi. Ma min mayitin, hakuna maiti yoyote yamutu ambaye atafariki, fatakra'u indahu Yasin, ukawa utasoma kwa yule maiti, kwa yule aliyofariki utamsomea Yasin, illa hawana Allahu alayhi, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkhafifishia. Na hadithi iko wazi kabisa, unkwenda kwa maiti ukamsomea Yasin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yumkhafifishia. Haya ni maneno ya Abu Darda, huyu ni sahabi min sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Vile vile Abu Sha'tha, huyu ni rafiki yake Ibn Abbas radhiallahu anhuma, na ni katika maulama wakubwa wa tabi'in. Asema katika maneno yaliyopokewa ama yaliyotajwa na al-Imam Ash-Shawkani katika Nailul Awtar, asema huyu bwana, innahu yustahabbu qira'ata surati ar-Ra'd, innahu yustahabbu qira'atu surati ar-Ra'd, hakika yapendekezwa kusoma surati ar-Ra'd, wa anna dhalika yukhaffifu 'anil mayyit, na kwa hiyo kusoma surati ar-Ra'd yamkhafifishia maiti. Abu Sha'tha atubainishia kuwa kusoma surati ar-Ra'd yamkhafifishia maiti. Ina maana ni kuwa ni jambo likuwa likifanywa na wale as-salafu salihu ridwanullahi alaihim ajma'in. Vile vile katika nusus zilizotajwa na al-Imam Shawkani katika kitabu chake Nailul Awtar, akipokea kutoka kwa Ash-Sha'bi, na Sha'bi maarufu ni katika maulama wakubwa wa tabi'in, asema Sha'bi alikuwa asema kanat al-ansaru, walikuwa wale ansar yastahibuna an tuqraa 'inda al-mayyit surat al-Baqara, walikuwa ansar wakipendekeza isomwe kwa maiti surat al-Baqara. Ansar wale waliompokea Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina walikuwa wakipendekeza, wakipendelea maiti mtu anapofariki asomewe surat al-Baqara. Surat al-Baqara ni Qur'ani, ina maana ansar walikuwa wakisoma Qur'ani kwa maiti. Vile vile maneno yaliyopokewa kutoka kwa al-Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu, maneno haya yametajwa na Ibn Kathir. Imam Ahmad asema hadathana al-Mughira, ametuhadithia sisi Mughira. Hadathana Safwan, ametuhadithia Safwan qala, amesema kanat al-mashiyakhatu yaquluna idha qara'ta ay Yasin 'anil mayyit khuffifa anhu biha. Kanat al-mashiyakhatu, walikuwa mashekhi. Mashekha ni mkusanyiko wa mashekhi. Kanat al-mashiyakhatu, anasema maneno haya ni nani? Imepokewa kutoka kwa Imam Ahmad ibn Hanbal na maneno kutoka kwa Safwan, asema walikuwa mashekhe, yani zama hizo Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa katika karne ya pili. Walikuwa mashekhe, afwan, alikuwa katika karne ya tatu. Walikuwa mashekhe wakati huo, yani katika salafu salih, katika zile zile kurun ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezisifu akasema ni kurun bora. Mashekhe walikuwa wakifanya nini? Yaquluna, walikuwa wakisema idha qara'ta, ukisoma, iliyokusudiwa ni nini hapa? Ay Yasin, asema ukisoma, yani ukisoma Yasin anil mayyiti, ukimsomea maiti, khuffifa anhu biha, maiti kama yule hukhafifishiwa adhabu kwa ile Yasin ambayo kwamba umemsomea. Kwa hivyo kutokamana na adilla kama hizi na nukul za maulamani wengi, hatuwezi kunukuu moja baada moja. Tukirudi katika vitabu vya fiqh, tukirudi katika vitabu vya tafasir, Tunapata kuna athari nyingi na kuna nusus mbalimbali za kubainisha kuwa kusomea Qur'ani maiti ni jambo la sawa na thawabu zamfikia maiti, ingawa kuna ikhtilafu ndogo ndani yake, na mara nyingi watu waambiwa Imam Shafi'i mwenyewe amekataa. Naam, ingawa mashhur inayojulikana zaidi ama iliyoenea ni kuwa Imam Shafi'i amekataa maiti asomewe Qur'ani, lakini imepokewa vile vile kuwa Imam Shafi'i ameunga maiti isomewe Qur'ani. Na katika waliopokea maneno hayo ni al-Imam Nawawi katika Al-Adhkar. Imam Nawawi katika Adhkar na katika Riyadhus Salihin asema qala Shafi'i rahimahullah, amesema Shafi'i Mungu amrehemu, wa yustahabbu an yuqra'a indahu shay'un min al-Qur'ani, yapendekezwa isomwe, yani indahu kwa maiti, shay'un min al-Qur'ani, kitu katika Qur'ani. Alafu akaendelea kusema wa in khatamu al-Qur'ana indahu kana hasana, ikiwa wataweza kuhitimisha Qur'ani, ikiwa wataweza kuisoma Qur'ani yote kwa yule maiti, basi itakuwa ni aula. Na ndipo pale tunaona as-salafu salih, waja wema waliotangulia, wakatuwekea hii sunna ya kusoma khitma kwa maiti kwa kutokamana na maneno ya wanazuoni wakubwa wakubwa kama hawa. Kwa hivyo Imam Shafi hata kama kupokewa kwa upande mwingine kuwa alikataa thawabu na kusema thawabu za maiti hazimfikii, au thawabu za kusoma Qur'ani hazimfikii maiti, lakini upande mwingine zimepokewa hizi athar kwa Imam Shafi amesema asomewe kiasi kitakachowezekana na kikhatimisho ni bora. Sasa madamu kuna kauli mbili kutoka kwa Imam Shafi radhiallahu anhu, na moja ya pinga na nyingine ya unga, basi sisi moja kwa moja tutachukua yenye kuunga, kwa kuwa amepambana ama ameungana na maulama wengine kama al-Imam Ahmad radhiallahu anhu na wengine wengi tuliowataja. Na jambo hili lilikuwa lafanywa kutoka siku hizo, miaka na mikaka, usur mukhtalifa, kwa watu wote wakifanya inapofariki maiti kusoma Qur'ani. Hata tukiangalia katika Albidaya wa Nihaya cha al-Imam Ibn Kathir radhiallahu anhu alipokuwa anaeleza kifo cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Kathir asema Ibn Taymiyyah alipofariki alisomewa khitma nyingi sana, si moja wala si mbili. Asema khutimat lahu khatamat kathira, khutimat lahu khatamat, naam, alihitimishiwa khitma nyingi sana. Nani huyu alihitimishiwa? Ni Ibn Taymiyyah, na akhitimishiwa kutoka akiwa jela, na hapo hapo jela kuna Ibn al-Qayyim mwanafunzi wake, na pia ni mwanachuoni. Sasa Ibn al-Qayyim au na watu wafanya makosa, yani kama kufanya khitma ni jambo la makosa, ni bid'a, ni haramu, sheria haiungi. Ibn al-Qayyim atawacha watu wafanye, sababu haiingia akilini. Watu walimhitimishia wakasoma khitma nyingi zisizokuwa na idadi. Kwa hivyo ni jambo mutawaratha, ni jambo lililorithiwa salafan an khalaf, watu wamechukua kutoka waliopata kabla yao na wale waliokuwa kabla yao wamechukua waliokuja kabla yao, na namna hiyo kutoka kwa ahdi ya sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, kama walivyotubainishia al-Imam Ash-Sha'bi katika nukuu tuliyotaja iliyopokewa na Ash-Shawkani katika Nailul Awtar, kwa wale Ansar walikuwa wakipendelea Ansar, wale Ansar waliompokea Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Hijra walikuwa wakipendelea maiti asome suratul Baqara. Kwa hivyo ni jambo liko kutoka zama hizo, walokuja baada yao tabiina wakapokea, walokuja baada yao tabi'u tabiina wakapokea, ikawa inaendelea mpaka wakati huu wetu. Lakini kufikia sasa ndio tunapata shubuhat kama hizi zimeenezwa kwa wingi kuwa haifai, ni makosa, ni haramu, haikuthubutu dalili kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, jambo hilo ni bid'a. Hakuna bid'a wote, ni jambo limethubutu na dalili zake nyingi tumezitaja na hadithi tofauti tofauti, na lau ingepatikana hadithi ya Lajlaj peke yake basi ingekuwa tosha. Hadithi ya Abu Lajlaj, wa hadithu Lajlaj yuayidu qawlana wa ya'idu an khata'in biwajhi sawabihi. Hizi ni abyati fupi zilizotungwa na shekhe wa mashekhe zetu Sayyidi Abdullah Al-Ghumari. Asema iqra ala al-mauta kalam al-hana, msomee maiti maneno mazuri, wada'i al-khusumata fi wusuli thawabihi, wachana na ikhtilafu zilizoko katika kufikia thawabu yule maiti. Alafu asema wa idha suilta ani dalili, ukiulizwa dalili fa afsihan, jibu kwa ufasaha. Wa idha suilta ani dalili fa afsihan bijawabi talibihi wa husni khitabihi, jibu kwa ufasaha, kumwambia yule anayetaka dalili kwa uslubu mzuri, mwambie yasulu du'a kadha siyamu tafaddulan min rabbina fakadhalika hukmu kitabihi, humfikia dua maiti, humfikia siyam, kumfungia maiti yafaa, na maadamu hizi za kufikia Fakadhalika hukmu kitabihi, yani tunaweza kufanya kiasi hapo na kusomea Qur'ani pia ikawa yafaa. Wa hadithu, alafu asema la farka baina ibadatin wa ibadatin wa man idda'a at-tafriqa laysa binabihi, hakuna tofauti, hakuna kusema ibada hii ya kusomea Qur'ani maiti ni tofauti na ibada ya kumhijia ama ya kufunga ama ya kumfungia ama kumtolea sadaka, hakuna. Na atakayedai kuwa kuna tofauti basi huyo hayuko sawa, yuko makosani. Alafu asema wa hadithu lajlajin yuayidu qawlana wa yaidhu an khata'in biwajhi sawabihi, hadithi lajlaji kwa wazi katika kutunga mkono maneno yetu haya ya kuwa maiti thawabu za Qur'ani ama kumsomea Qur'ani yafaa na thawabu zafikia. Wa idha ataka mu'anidun bilajajatin faasim udhnaka an sama'i khitabihi. Mwisho wa mashekhe zetu watuambia, ikiwa ama mnamo pale utakapojiwa na mtu akakuletea fujo akakuletea mashakil kutokamana na masala kama haya, basi faasim udhnaka an sama'i khitabihi, ziba masikio yako usipate shida ya kusikiza maneno yake, akawa atakutia tashwishi na nini kuonesha kuwa kumsomea maiti Qur'ani haifai. La, ziba masikio yako wala asikutie tashwishi. Kusoma Qur'ani yafaa, kumsomea maiti yafaa, na thawabu zamfikia na yuburudika, sawa ikiwa ni Yasin ama ni Qur'ani yote. Ingawa Yasin zimethubutu hadithi nyingi na imependekezwa zaidi, na ndio tunaona pale mara nyingi wa maiti akisomewa Yasin baada ya kuzikwa. Hii ilikuwa ipo kitambo kwa kila maiti, ingawa siku hizi imepotea kwa wengi, yani hakusomewi siku hizi maiti Yasin. Baada ya kuwa hakusomewa maiti na dua pia hata watu hataki kumtilia, utapata tuambiwa bali lekeni kibla, kila mmoja aombe kivyake. Zintoka wapi ukiuliza hizi? Hakujulikani. Kwani kibla dua ni al-Kaaba, kibla dua ni Maka, kwani kwenye Kaaba. Kibla dua inajulikana kwa maulama ni as-sama, kibla cha dua ni sama. Yatoka wapi kuambia watu waelekee kibla ndio waombe dua? Yatokea wapi kuambia kila mmoja aombe kivyake? Watu walikuwa wakiombewa, watu wakisomewa Qur'ani, watu wakisomewa dua tofauti tofauti. Yote haya yameondolewa. Kwa nini? Kwa da'wa ya kusema ni bid'a, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, masahaba zake hakufanya. La, hakuna bid'a wowote. Dalili ziko wazi kabisa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia maiti asomewe surati Yasin, na masahaba wamehusia pia wasomewe sura tofauti tofauti, waliosema suratul Radi, waliosema suratul Bakara, waliosema kiasi chochote katika Qur'ani. Imam Ahmad aliosema kumsomea kul huwallahu mara tatu, na wengine waliosema kumsomea sura Qur'ani nzima kumhitimishia kama al-Imam Shafi'i na wengine wengi. Kwa hivyo ni aula zaidi kumsomea khitma yote na kutiania. Ahamu shay, kitu cha muhimu zaidi kinachotakikana ni unaposoma mwisho kabisa kumaliza kusoma, iwe utaleta dua useme Allahumma awsil thawaba ma qara'tuhu au ma qara'nahu ila fulani, yule maiti mtaje. Yani baada ya kusoma kabisa iwe itakuwa ni kwa uslubu wa dua. Yani mimi nishasoma hii amali ilikuwa ni yangu, mimi ndio niliyosoma, lakini baada ya kusoma zile thawabu za qiraa nilizopata, ya Rabbi zikusanye umfikishie maiti fulani, ziwe zitamfikia yeye, zimnufaishe yeye. Kwa haya tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie ni wenye kufahamu hizi mafahim na wenye kujua haki ilipo na kuifuata na wenye kujua batili ilipo na kuiepuka. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.